Ikiwa ni muda mfupi tu umepita baada ya kuenea kwa taarifa ya CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, na yeye mwenyewe akithibitisha kwa sauti yake kwamba alishtakiwa na afisa wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na hali iliyopelekea kupelekwa polisi katika kituo cha polisi na kukaa kwa muda wa masaa 8. Sasa hatimaye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetoa taarifa rasmi na kukanusha madai hayo na kusema kwamba halijamfungulia kesi polisi kiongozi yoyote wa mpira wa miguu. Masuala yote yanayowahusu viongozi wa mpira wa miguu yamekuwa yakipelekwa kwenye vyombo vinavyohusika na mpira. Taarifa inayosambazwa kuonesha TFF imefanya hivyo ni za upotoshaji wenye nia ovu. Tunawataka wote wanaoendesha propaganda hizo kuacha mara moja. TFF haitasita kuchukua hatua stahiki kwa wote wanaoendelea kusambaza. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo taarifa rasmi ya TFF imetolewa ikisema hivyo. Mimi naitwa Nizia Morris. Nikusihi tuendelea kutufuatilia, tuzidi kukuhabarisha kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655010377 au 0718806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.